Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kuna swali ambao wadau wameniuliza namna ya kuongeza uzito. Unajua tumekomaa tu na kupunguza uzito, kupunguza, lakini pia tunasahau kwamba kuna wengine wanataka waongeze kwa sababu ni underweight, yani ile BMI, Body Mass Index haviendani kabisa, yani urefu na uzito haviendani, unakuta ni underweight sana. Sasa huyu mtu tunamshauri aweze kupata lishe kamili, lakini pia kuna juisi yao special ambayo nitakuwa utumie ili uweze kugain weight, ili uweze kupata au kuongeza uzito wako. Itakapofikia wastani, basi unaishia hapo. Sasa sio kula chipsi, sijui chapati, mandazi, no, bali tengeneza mchanganyiko huu. Kitu cha kwanza tutakuwa na ndizi. Ndizi za kuiva kama vinavyoonekana, ndizi kama viwili vikubwa, unavikatakata tayari kama tulivyokata hapo, katakata. Alafu unakuja unachukua maziwa ya ng'ombe ya unga au maziwa fresh kama inavyoonekana. Alafu unakuja unachukua raisin au zabibu kavu kama inavyoonekana. Alafu unakuja unachukua na korosho kama inavyoonekana. Sasa hivi vitu tunaenda kuvichanganya kwa pamoja, tunaenda kusaga kwenye blender yetu, tayari iko hapa vizuri kabisa. Mwisho wa siku tunapata mchanganyiko mmoja. Cha kwanza tunachukua ndizi zetu tunaweka kwenye blender kama inavyoonekana. Alafu tunachukua maziwa ya unga, tunachukua vijiko vikubwa 4 hadi 5 kwenye maji lita 1. Kwa hiyo moja. Alafu pia tunakuja tunachota raisin au zabibu kavu, tunachota vijiko vikubwa 4 pia. Alafu tunakuja tunachukua korosho, tunachota vijiko vikubwa 5. Alafu tunachukua maji tunamimina lita 1, tunafunika, alafu tunasaga juisi yetu. Na hapa tunasaga juisi yetu ili tupate mchanganyiko mmoja. Ndugu mtazamaji, juisi yetu inapendeza kabisa kama inavyoonekana, iko vizuri. Sasa tunataka tumimine ili tuweze kuenjoy sasa. Ya, juisi yetu ni nzuri, inapendeza na ni nzito, safi kabisa. Ndugu mtazamaji, kama inavyoonekana, inatakiwa upate glass moja kutwa mara 4 ndani ya siku 21 hadi siku 30. Unafululiza ndani ya miezi mitatu, lazima utagain weight, uzito utaongezeka kwa kiasi chake, uzito unaohitaji. Baadaye utastopisha, utaendelea na mambo mengine. Ni nzuri sana huu mchanganyiko, kwa hivyo tumia kupata matokeo mazuri. Asanteni sana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.